Eldoret, where the Deputy President William Ruto is among the faithfuls who are attending a consecration of a church going by the name St. Joseph Kipkaren in Eldoret. The consecration of the Anglican Church. Jackson Ole Sapit is also there. Let us just listen in.
Kanisa limeitwa kufanya kazi ya kuboresha maisha ya watu. Tusiwe kama mtu mmoja alikuwa mzito kama mimi, mkubwa, mrefu. Alitembea kakutana na watoto. Mtoto mmoja anakawa na ujasiri, anauliza huyo mjamaa, wewe ndio nani? Are you the teacher? Akasema hapana, I'm not the teacher. Kauliza tena, ama wewe ni chief? Jamaa akasema hapana, mimi sio chief. Basi wewe ni askari basi. Anasema hapana, mimi si askari. Oh, wewe ni pastor wetu. Akasema hapana, mimi sio pastor. Mtoto akaendelea, oh, basi labda wewe ni MCA ama counselor ya zamani ile. Angalia, anasema hapana, mimi sio counselor. Ama wewe ndio mjumbe? Mimi sio mjumbe. Mtoto akaendelea. Jamaa akaulizwa swali, ama wewe ni MP? Hapana. Wewe ni governor? Mimi si governor. Ama wewe ndio president? Ah, hapana, mimi sio rais. Wewe ni nani? Mtoto anashangaa. Mpaka dakika mwisho anaangalia ujamaa, anaangalia, anasema, if you are none of all those, then what a waste. Hii huwezi badilisha maisha mahali popote, wewe ni nani? Neno hili inatukumbusha ya kwamba kila mmoja wetu ana jukumu. Amen. Wakati mwingi tunasema pastor atafanya kazi, MC atafanya kazi, mjumbe atafanya kazi, governor atafanya kazi, deputy president atafanya kazi, president atafanya kazi. Na wewe unafanya nini? What are we doing? Wewe ukiwa Mkristo wa kawaida unafanya nini? Ili maisha yako iwe bora unafanya nini? Ili mazingira yetu iwe bora unafanya nini? Ili afya yako iwe bora unafanya nini? Amen. What are you doing? We must all take responsibility if we are to make a difference. When this man, one man, Joseph, discovered that this dream is going to cause devastation, he did not sit back and wait for those in authority to do something. He took responsibility upon himself to say what must be done. Alipopewa kazi, alichukua kazi akafanya. Lakini hakufanya peke yake. Alimobilize watu wote wa Misri kufanya kazi. Everybody was mobilized to do something about their work. Shida ya watu wengi kwetu ni kwamba tunangoja tufanyiwe. Tunangoja kanisa itufanyie, tunangoja MC atufanyie, tunangoja bishop, tunangoja mjumbe atufanyie, tunangoja vice president, deputy president atufanyie, tunangoja tufanyiwe. Na je, sisi tunafanya nini? If that question, who are you? What are you? Unajua tutajua jina, lakini jina lazima iambatane na ile unaweza kufanya. Kwa sababu tunatambulika na matendo yetu. Si ni kweli? Mtu anatambulika na matendo yake. Yule mchungaji ambaye amekuwa wakati hii kanisa ikijengwa, history itaenda ikisema wakati wa mchungaji fulani ndio ile kanisa ikajengwa. Wakati wa Wakristo fulani ndio walichanga pesa wakajenga hiyo kanisa. So behind your face and your name, actions speaks about you. What speaks about you today is the big questions we have for every Kenyan. What speaks about you today? Serikali imetuwekea ajenda kubwa nne. Na ajenda hizo hawezi kutimiza peke yao. Inahitaji ushirikiano wa kila mtu kusema nitafanya nini juu ya hayo. Kwa mfano, tunaambiwa tuchukue bima ya NHIF. Ni mpango wako wa kesho. Yusufu alipanga mambo yajayo ya kesho. Tunasema kwa kulipa hiyo ada saa hii, hiyo bima itagharamikia maisha yako wakati utahitaji gharama ya hospitali. Ati utaenda hospitali, utibiwe, utoke bila kulipa chochote. What are we waiting? Tunangoja ukame ije. Tunangoja ugonjwa ije ndio tuweze kuhangaika kutafuta harambee kanisani, harambee. Na unajua Kabla hawajakuja kwako, wanakujanga kwa pastor, wanakujanga kwa askofu mkuu. Tutapata namna gani? Harambee itafanywa nini kanisani? So tunasema we want to team up kwa sababu kanisa ina uwezo wa kumobilize. Ndio hao wote wako hapa leo, kama kila mmoja. Na ningetaka kuuliza maaskofu on Sundays, kama tungeongea na ofisi zetu za NHIF, waje waweke kibanda hapo nje ya kanisani. Watu wakitoka kanisani wanafanya nini? Wanajisajili na wanaanza kulipa ili tuhakikishe tumelipa bima hiyo ya NHIF. Ni sawa na kutengeneza mazingira. Jana tulisema na tumesikia serikali wakisema wakati huu wa msimu huu wa mvua tupande miti. Si tuliona climate change vile inakuja? Si inaendelea kuangamiza mito na uzalishaji wa nchi kwa chakula yetu. What are we waiting? If every Christian today plant a tree, what will happen to our environment? Sitabadilika. Si sote tuko na mashamba. So make sure hii msimu ya mvua haitapita bila kupanda miti 10. Tulifundishwa zamani na Mzee Moi, kata moja panda mbili. Sijui hiyo filosofia ilienda wapi. Ilikuwa kata moja panda mbili. Na tulifanya hiyo kazi mimi nikiwa secondary school. Wakati Safania Nyeni alikuwa anasimamia mambo ya mmomonyoko wa udongo. Alikuwa anakuja na kuzunguka kwetu twende tupande miti tukiwa shuleni. Lazima tushikane mkono, tuseme maisha yetu itabadilika namna gani. Tunalia ajira na Mungu ametuandalia mambo mengi. Saa hii stima imesambazwa kila wakati, kila mahali. What are the young men doing? Why can't we change our small shopping centers? Badala ya kwenda wote Eldoret, tunaanza kufanya welding huko kwa local center, tunafungua kinyozi, wasichana wanafungua saloon, wazee wanafungua coolant ya maziwa.